The Music Surgery.
Uwezo Power na Selina Wangusu. Hehe. Yokarumba. Kwa Yesu we, kwa Yesu we ninameremeta, kwa Yesu we ninang'arang'ara, kwa Yesu we, kwa Yesu we ninameremeta, kwa Yesu we ninang'arang'ara.
So mambo ni kama hivyo, tumefanya production ya kwanza sasa hivi ya Nameremeta. Ngoma itatoka hewani tarehe 12 mwezi huu wa 4, itakuwa Friday. So 12 April we are going to release a new song which is called Nameremeta. In English we used to say I'm shining. So guys, kaa mkao wa kula ukisubiri kitu hicho, bonge la rumba kutoka kwake Uwezo Power pamoja na dada yangu Selina Wangusu. Ni mama wa watoto wawili kama unavyomuona kwenye video hapo. Ni mke kuolewa, ana mme na mme wake pia ni Mkristu hivyo hivyo. Ndo mambo yalivyo. Anaishi Sollebrunn, mtaa city ya Alingsås hapa maeneo ya Sweden ndo tunapopatikana wote, ila mimi tu ndo nimetoka mbali kidogo, nimetoka maeneo ya kule Linköping, masaa karibia 4 hivi mpaka hapa nimetembea. So namshukuru Mungu nilisafiri vizuri, na namshukuru pia Mungu kwa sababu tumefanya kazi nzuri. Kazi ilienda fresh zaidi sana. We have done it and then we are release coming soon, iko kwenye YouTube right now, na song yenyewe kama nilivyowaambia itatoka tarehe 12, na pia kuna ngoma yake yeye mwenyewe kama vile dada yetu Selina Wangusu aliyoitoa Ijumaa ambayo imepita hapo, sijui ilikuwa tarehe ngapi. Na ngoma hiyo bana inafanya vizuri kwa sababu ina bonge la quality ya video, na video imetengenezwa kwenye Power Production kama unavyoona kabisa, na pia hii nayo imetengenezwa kwenye Power Production, na director wetu mkubwa zaidi sana alikuwa ni mwanamke ambaye ametengeneza ambaye ametushoot video kwenye ngoma hii Nameremeta, anaitwa Helen Yolanda au namuita pia Helen Wangusu. Hiyo ni familia ya kina Wangusu. Kwa hivyo anafanya mambo vizuri, alitu shoot vizuri zaidi sana, na natumai mtaenda kuenjoy video hii ambayo inakuja. Na pia nakuomba uende kwenye YouTube channel ya dada yetu Selina bin Wangusu hapo, ama unaweza ukaandika Selina Wangusu, utaenda kuona ngoma yake ambayo inasema Umenikumbuka na Mimi. So the song is there, go there and subscribe her channel, YouTube channel for more music ambazo ameziandaa. Soon as possible atakwenda kuposti ngoma kalikali, na baada ya kurelax, kwa sababu siku ya leo jua pia imetumulikia, tumeamua kutoka nje kidogo hapa kupata hii jua, kwa sababu tunakaribia miezi hatupati jua. Kwa hivyo tuko hapa nje kidogo tunavutavuta hewa ili tuingie ndani hapo tukamalizie ngoma yake nyingine. Sitowaambia jina, lakini soon as possible ngoma hiyo itakuwa iko hewani audio yake. Pia tunaenda kumshukuru producer ambaye ameproduce audio ambaye anaitwa Mixing Doctor from Tanzania. Huyo ni producer mkubwa kabisa maeneo ya pale Tanzania. Tunamshukuru zaidi sana kwa kutufanyia mixing nzuri, beat nzuri. Big up sana my brother, may God bless you. We love you here in Sweden. Na subiri kazi nyingine kutoka kwake tu Mixing Doctor, bila kumsahau best yangu mkubwa zaidi sana producer wangu mwingine ambaye anaitwa Edward Pisen kutoka maeneo ya hapa hapa Sweden. May God bless you. So see you, kama mkao wa kula tu ukisubiri mambo yatakuwa fresh sana. Ciao.
Nilipokuwa nimebanwa mimi, aliniita mimi mwanaye ili nimtumikie. Nilipokuwa nimepotea njia, alinishika mkono mie, akanieleza mwanangu, wewe wala usitishike tena, wewe ni mwanangu wa pekee.
Uwezo Power. Loba.